Yatima, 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 yatima.
Kaka, mbona hujakuja na kitu?
Wadogo zangu, nimefanya kila jitihada, lakini jitihada zangu zimegonga mwamba. Kwa kifupi, leo hatutakula.
Kaka, mimi na njaa.
Najua mdogo wangu, na ndio maana nilipambana ili usije ukalalamika kama hivyo, lakini hamna njia, kwani si unajua riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Lakini leo riziki haipo upande wetu.
Na imani Mungu hatatutupa daima, na maisha yatapita tu.
Poleni sana wadogo zangu.
Hapo wenyewe
Ndio bosi.
tumefanya kazi nzuri sana, na huu mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kuchuma,
Mimi nimekupata bosi, lakini bosi, hivi ni kitu gani ulichofikiria mwezi huu mpaka umeamua kuwafuatilia wadai wako sugu?
ndio idea mpya na ndio dawa ya wadaiwa sugu. Maana miezi yote atakukimbia kimbia, ila mwezi huu lazima awe mkweli. Akidanganya karibu swaumu, kwa ni lazima atoe.
Umeweza sana kunisurprise bosi na hii idea yako mpya.
Na mwezi huu kama utakuwa serious serious na kazi kweli, sikukuu napata ni wabaya.
Nashukuru sana bosi.
Sawa. Na nilisahau kuna amana tumepata leo. Kwa leo ni uhakika. Leo tunasema mwaga maharage nakuja na maini, sawa eh? Mwambie shemeji amwage maharage, unakuja na nyama. Mwezi huu unatakiwa una roho mbaya. Huruma haiwezi kurudisha haki yetu iliyopotea.
Hiyo limeisha bosi, na mimi nitajitahidi kuwa na roho mbaya kuzidi mwarobaini. Usijali kuhusu hilo bosi wangu.
Nimekusoma. Na unapoenda kudai usicheke, onyesha roho mbaya, roho mbaya, ili tupate mali zetu.
Switi mpenzi wangu, kiukweli mimi nimeshindwa kujizuia, nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Yaani sijui hata nikuelezee vipi, lakini kusema ukweli Switi, nakuhitaji, lakini kiufupi mpenzi wangu nimeshindwa, hisia zinanizidia.
Hivi Chibu, unajisikia kweli unachokiongea? Huogopi kuongea maneno yako na hii Ramadhani? Umeshindwa kujikaza tu. Ramadhani iishe tuendelee.
Switi, sio kama nashindwa, lakini sio nikuelezee vipi. Binafsi mimi sioni kitu cha kutuzuia hapo. Kwani Ramadhani si miezi kama miezi mingine jamani?
Ishia hapo hapo Nasibu. Hivi wewe jina lako lenyewe ni Nasibu. Haya, umeshindwa kuuthamini mwezi. Hivi kweli umeshindwa hata kuuthamini dini yako? Eh?
Switi bana, dini kitu gani bana? Mwezi wewe afu nyewe unajua mambo mengine hayo ya unafiki. Huu ni mwezi kama miezi mingine bana. Mimi sioni kama unaweza kutuzuia kufanya mambo yetu bana. Kikubwa mimi na wewe tunapendana. Sioni kama kuna sababu. Mimi sioni.
Ha? Kumbe Nasibu wewe ni mpumbavu hivi. Eh? Nilikuwa sijui siku zote na date na mshenzi. Hebu nipishe.
Unaenda wapi? Wana kingine bana. Kujikuta mshika dini sana. Wewe tumezini mara ngapi bana? Mwezi wa Ramadhani ndio unajifanya si mcha Mungu. Wewe mzinzi tu mbona? Tumezini mara ngapi? Wewe ulikuwa unaheshimu mwezi bana. Sasa hivi unajikuta si nini?
Kaka,
Nao sasa.
Nununu mwili wake unapata joto. Alafu amesema yeye anahisi baridi.
Anasikia baridi?
Ndiyo. Mimi nahisi atakuwa ana homa ya njaa. Maana ni siku mbili sasa hajapata chochote tumboni mwake.
Naelewa mdogo wangu. Hata mimi licha ya kushinda nyumbani hapa kutwa nzima, ni vile tu sijui nielekee wapi. Hivyo acha nitoke nikapambane huko ili nilitatue hili tatizo. Naamini Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi.
Amina kaka. Na Mungu akutangulie huko uendapo.
Ah, sawa mdogo wangu. Kuwa mwangalifu eh? Mwangalie mdogo wako.
Yatima.
Nikiendelea kusubiri hapa, ninaweza kumpoteza mdogo wangu Nununu. Acha mimi nitoke, nikapambane kwa njia yangu. Huenda Mungu akabariki kupitia mimi.
Aya. Yaani hadi sasa hivi bado hakujapikwa hapa. Mimi nasema kila siku huyu dada jau. Yaani wenzangu ana madada, mimi na kidada. Hey, jau kama hivi rafiki yangu. Sasa Ramadhani kama hii, sasa hivi mtu atulie kwao, apike pike miogo sijui nini, aeke vitu sawa. Hey, kupo nyumba kama ina riski bwana. Ah, mimi naona kuzongwa, yaani naona nimechoka kabisa, nimechoka. Yaani wamenizonga, yaani mimi hawa.
Kaka, asalamu alaikum.
Alhamdulillah.
Kaka, mbona unatikia hivyo?
Kwani ugomvi? Haya, waalaikum salam basi, ufaidike wewe. Ha, kwa ugomvi.
Hii ni salama Mwenyezi Mungu kaka. Mbona kufuru, ni mwezi mtukufu.
Ni mkufuru Mungu. Sasa hii dhambi ya kumkufuru Mungu mtaibeba nyie. Nyinyi watu gani hadi sasa hivi bado hakujapikwa, mnazuhura na jiji tu? Eh? Kitu gani? Why do you say? Eh, problem eh? You crazy. Jitambue wewe dada, vipi wewe? Yaani mnazuhura zuhura kasupu ya mapupu uswazi. Nini bwana nyinyi? Na ipo siku hapa nitakuja kumfuturu mtu naongea hivyo nadhani mnanisikia nyinyi. Wewe na mwenzio huko. Mimi nishazongwa bwana.
Yatima.
Shangazi.
He? Mau, ni wewe tena?
Ndiyo shangazi. Na hivi nilikuwa nakuja nyumbani.
Ehe, unajipia gani leo?
Shangazi, kiukweli upande wetu hali inazidi kuwa ngumu. Tunahitaji msaada wako sana.
Mau, mimi sio shirika lolote la msaada hapa nchini. Hivyo basi, siwezi kukusaidia chochote.
Shangazi, wadogo zangu watakufa na njaa. Mpaka hivi ninavyoongea, Nununu ameshikwa na homa kali sana. Na ni kwa sababu hajala siku mbili mfululizo. Na hata nao anajikaza kwa sababu yeye ni mkubwa tu kwa Nununu. Shangazi, hebu liangalie hili.
Pole sana kijana. Mimi sina msaada na nyinyi. Labda uende UNICEF, wanaweza kuwasaidia kuwalea watoto. Na kuhusu chakula, labda uende FAO. Si umenielewa?
Shangazi, kumbuka sisi ni damu yako. Sisi ni ndugu zako, familia yako sisi. Usitutupe shangazi.
Labda nikukumbushe kitu kimoja ambacho wewe umekisahau. Mimi na nyinyi damu yetu ilitengana pale tu mama yako alipoiaga dunia.
Yatima.